Ndanyita mundu inyuĩ Ngai ndĩmwĩre.
Huku kukiwa na utepetevu wa kuwaadhibu wachochezi na lawama kulimbikiziwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na idara ya mahakama kwa kuchelea kutoa adhabu kwa wakosaji, tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi huenda ikatoa adhabu. Sasa tume hiyo ya EACC ambayo inajulikana zaidi kwa kupambana na mafisadi imeridhia kutumia uwezo wake kisheria kukabiliana na wachochezi. Tume hiyo sasa imesema, na ninanukuu, "Huku tukifahamu kwamba taasisi zingine za kuhakiki sheria zinajaribu kushughulikia suala hilo, tume hii imeanzisha uchunguzi kubaini iwapo katika matamshi yao viongozi wamekiuka maadili kulingana na kifungu cha 6 kuhusu maadili kwa madhumuni ya kuwachukulia hatua za kisheria. Kwa mujibu wa sheria, mtumishi wa umma anayekiuka maelezo ya kifungu hicho anaweza kupoteza kazi yake." Huku haya yakijiri, wabunge wa chama cha ODM wameendelea kukashifu serikali kwa kile wanachokitaja kuwa mapendeleo katika kutekeleza sheria.
If you want to rein in hate speech, if you want to rein in divisive statements being cast all over the place, then apply the law decisively and in equal measure.
Na sisi kama watu wa ODM.
Wanasema aliyekuwa meya wa Nairobi George Aladwa alidhalilishwa sana na polisi, ilhali mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na gavana wa Kiambu William Kabogo wanapendelewa na polisi. Hata hivyo, suala la iwapo taasisi za kupambana na jinamizi la matamshi ya chuki zinawajibika vilivyo linazidi kukanganya wengi. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.